Ebana, Mei 25, 2024, huu utakuwa ni usiku wa mama kwenye uzinduzi wa album ya muziki wa Samia, album mpya ambayo inakuja kutokea kwa msanii Harmonize. Tayari baadhi ya ngoma zimeanza kutoka and I think ili dude la Disconnect litakuwa ni moja kati ya goma ambalo linapatikana kwenye hiyo album ama la. So album inaitwa Muziki wa Mama. Hiyo sio story. Story yetu ni kuhusiana na Zuchu ambaye inasemekana ya kwamba atakuwa ni moja kati ya wale wageni waalikwa ambao tayari wamesha confirm ya kwamba watakuwepo kwenye usiku wa mama. Story ni kwa nini Zuchu awepo kwenye huo usiku wa mama? Pengine ni EFM Tanzania wanadanganya ama ni kweli? Pengine ni kutafuta attention ama ni kweli atakuwepo kwenye huo usiku wa mama? Nimesema hivyo kwa sababu Zuchu ni moja kati ya wasanii ambao wanawakilisha record label ya WCB Wasafi, na kumekuwepo na mahusiano ambayo sio mazuri kati ya Harmonize pamoja na record label ya WCB Wasafi, na hii ndiyo ambayo inatupa question mark ya kwamba je, ni kweli Zuchu atakuwepo ama pengine swala hili linafanyika tu kwa ajili ya kuweza kutafuta attention ya hicho kitu ambacho kinaenda kufanyika tarehe 25 ya mwezi Mei mwaka 2024. Tunangoja na tunalingoja kwa hamu sana, lakini mimi nataka tuzungumzie reaction ya huko kwenye mitandao ya kijamii, namna ambavyo jambo limeweza kupokelewa baada ya kuwa imetangazwa rasmi kupitia kwenye ukurasa rasmi wa Instagram ya EFM Tanzania. Kwa nini watu wana doubt? Of course wana doubt kwa sababu kumekuwa na mahusiano mabaya kati ya Harmonize pamoja na record label ya WCB Wasafi. Takumbuka mara ya mwisho baada ya Diamond kuwa amemtaja kwenye moja ya event yake, alikuja na kureact kupitia mitandao ya kijamii kwa kusema ya kwamba amechoka namna ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akimtaja kila siku ya kwamba yeye alimsaidia, yani amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao alishawahi kuwasaidia kwenye maisha yake ya sanaa mpaka hapo ambapo amefika. So Harmonize alireact na akawa amejibu hivyo ambavyo Diamond alivyokuwa akivizungumza kupitia tukio lake ambalo alikuwa ameliandaa kwenye usiku mmoja hivi. Sasa Zuchu wanasema kwamba ameconfirm tayari atakuwepo kwenye hiyo show, lakini takumbuka Zuchu pia baada ya kutokea mvutano wa hapa na pale, yeye alikuwa ni moja kati ya watu ambao waliandika kitu kupitia mtandao wake wa kijamii, yani akimtetea mtu ambaye yuko naye kwenye mahusiano, bosi wake CEO wa WCB Wasafi Diamond Platnumz. Sasa inawezekana vipi akaenda kuhusika kwenye tukio ambalo yule mtu wake wa karibu, bosi, mume mtarajiwa, hana mahusiano mazuri na yule mtu ambaye anaenda kwenye tamasha lake? Ni kweli atakuwepo kwenye usiku wa mama kwenye uzinduzi wa album ya muziki wa Samia ama ni attention ambayo inatafutwa? So Zuchu alikuja kwenye upande wa comment kwenye hii post ambayo imewekwa na EFM Tanzania na kucomment ya kwamba kama vile anashangaa na kusema ya kwamba pengine ni Robert Eunus ndiye ambaye amesababisha haya yote yatokee. Kuna mdau mmoja pia na yeye alikuja akacomment kwa chini kwa kusema ya kwamba pengine WCB, Konde Music Worldwide, yani Konde Music Worldwide inaweza ikawa ni tawi dogo la WCB Wasafi. Ya kwako mawazo yako wapi? Mimi naitwa Manoni. Tuendelea kungoja usiku wa tarehe 25 ya mwezi wa 5 mwaka 2024 kwenye uzinduzi wa album ya muziki wa Samia ambayo imefanywa na msanii kutokea Konde Music Worldwide na CEO wa Konde Music Worldwide Harmonize. Tunangoja usiku kwa hamu, na sidhani pengine EFM, kituo kikubwa ambacho kimejijengea heshima kubwa kama hiyo, wao wanadanganya kwenye issue kama hii hapa. So ni swala la muda tu ambalo tunalingoja kwa ajili ya kuweza kuthibitisha hiki ambacho EFM wamekiconfirm kupitia kwenye Instagram page yao kwa siku hii hapa ya leo. Tutakutana wakati mwingine kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana good stories za entertainment update hapa hapa Wananchi TV. Mimi naitwa Manoni MJ wa Pili. Bye bye.